Mtazamaji, karibu sana popote pale ulipo. Niko naye miongoni mwa wanaoweka chachu katika soka la Tanzania kwa maana ya kuzungumza na kuhamasisha na kuzungumza mashabiki wa klabu ya Yanga kwa namna ambayo wanapenda, lakini pia urusha vile ambavyo vinawafaa wale wapinzani. Mambo vipi?
Ah, fresh.
Kama kaa.
Mambo anasemaje?
Mbona kama uko mbali sana?
Hamna, nilikuwa nasikiliza intro yako vizuri kabisa.
Oh, yeah. Mambo yanakwendaje?
Alhamdulillah, Mungu anasaidia bwana.
Naam, leo GSM wamefanya kitu ambacho kiukweli watu wamefurahishwa, lakini pia kingine ambacho tumekiona hapa, tumemwona naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo almaarufu kama Mwana FA. Hebu tuambie nini ambacho kimefanyika kwa siku ya leo hapa?
Siku kubwa leo ni GSM Groups kiongozwa na rais wa kampuni hii ya GSM Group, Mr. Ghalib Said Mohamed akiwa ameambatana na familia yake, mke wake Madam Salha. Walikuwa wameandaa iftari hii kwa ajili ya wadau mbalimbali, mataasisi, mashirika mbalimbali ambayo yanafanya kazi na GSM. Kwa hiyo ilikuwa ni siku nzuri kwa watu tofauti tofauti, wadau tofauti tofauti kufuturu pamoja, kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini pia ni kufahamiana na kutambuana kwa kila ambacho kinaendelea, sababu biashara hizi lazima connection na kukutana mara kwa mara.
Okay. Sawa. Na hii ni nafasi nyingine ambayo mmepata nafasi ya kumingo na waziri, naibu waziri, viongozi mbalimbali wa dini, lakini pia marafiki wa GSM, mashabiki wa klabu ya Yanga. Sasa tuzungumze na mashabiki wa klabu ya Yanga kuelekea DERBY. Hali iko vipi? Vuguvugu likoje mtandaoni, mtaani na huko ambako unashinda?
Mashabiki wa Young Africans hawana hofu kabisa, wako na furaha kubwa na timu yao, wanaiamini timu yao na wanajua kabisa kwamba tuko na squad nzuri ambayo inakwenda kutugia matokeo mazuri Jumapili. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa Young Africans, uongozi wao tumejiandaa vizuri, wachezaji wamejiandaa vizuri, technical staff iko na maandalizi mazuri. Inshallah Jumapili itakuwa siku ya furaha kwetu sisi.
Okay. Labda pengine ikienda tofauti na kile ambacho umekizungumza hapa.
Utofauti labda wasilete timu uwanjani Simba, lakini kama timu itakuja basi matokeo ni aina moja tu, sisi tutawafunga, hakuna utofauti mwingine zaidi ya huo.
Okay. Na hii mmekuwa na rekodi nzuri kwa kila mechi mnayocheza, mnatoa burudani kwa mashabiki wa klabu ya Yanga na baadhi wa Simba ambao hawataki kujitokeza wazi.
Yes, na hata tumekubaliana kwenye hii mechi kama tunafunga basi tuwafunge 3-1, 4-1 kwa sababu tunaamini kwenye kundi kubwa la mashabiki wa Simba kuna mashabiki wa Yanga ambao wanaburudika na Yanga. Kwa hiyo hatutaki waondoke pale wakiwa na simanzi moja kwa moja. Sisi sasa hivi level ambayo tumefikia ni level ya kutikisa barani Afrika, sio level ya kufikiria tena mechi za hapa nyumbani. Hapa tumefika level ambayo tunaweza kumfunga yoyote wakati yote. Hizi DERBY hata zicheze 10 mfululizo, sisi tutaibuka kwa kinara kwa sababu ya quality ya players ambao tuko nao kwenye timu yetu.
Lakini kwenye rekodi mmekuwa mkifanya vizuri na namna ambavyo mmekuwa mkipanda kila mechi mnayocheza mnaonekana kupanda viwango. Labda pengine tunaweza kumpa pongezi kubwa nani ambaye anaweza kuwa amepelekea hiki ambacho inaonekana kuwa ni kizuri ndani ya klabu ya Yanga?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa utulivu mkubwa ambao upo ndani ya timu yetu. Mshukuru Mwenyezi Mungu kwa umoja wa upendo ambao upo. Lakini kubwa tunamshukuru sana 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 rais wa klabu yetu Engineer Hersi Said, kwa sababu taasisi yoyote taa yake ni kiongozi wa juu. Rais wetu Engineer Hersi Said amekuwa mfano wa kuigwa, amekuwa kiongozi imara, kiongozi ambaye anajali na kuthamini wanachama wake na amekuwa akituongoza vizuri kabisa. Lakini mwisho tunamshukuru pia mdhamini wetu Ghalib Said Mohamed kwa makubwa ambayo amekuwa akiyafanya kwenye timu yetu. Ameweka uwekezaji mkubwa, tumekuwa na nguvu kubwa sasa hivi ndani na nje ya kiwanja. Kwa naamini inshallah tutakuwa kwenye nafasi nzuri ya kufanya vizuri michuano ya kimataifa na michuano ya ndani.
Okay. Shukrani sana kwa muda wako.
Asante sana.
Asante sana.